Sasa unawezaje kujua una Roho Mtakatifu? Mimi nikueleze hivi, kama mimi nilivyotambua kwamba Roho Mtakatifu ninaye na hata wewe unaye. La kwanza ni kutambua, na la pili ni kukiri, na la tatu ni kuthamini. Nini? Katika tunapokiri imani tunasemaje? Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana namleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwamba yupo. Mama kanisa hana sababu ya kunidanganya. Kwa hivyo natambua Roho Mtakatifu yuko, ninakiri Roho Mtakatifu yupo na ninathamini. Kwa hivyo mambo hayo matatu: kutambua, kukiri na kuthamini. Nini? Tuone haya matatu ambayo tunapaswa kutambua nini, kukiri nini na kuthamini nini. Ni mambo matatu. Pendwa msikilizaji, wewe na mimi tutambue kwamba la kwanza kabisa sisi, mimi na wewe, tu wana wa Mungu. Kwa hivyo ninapotambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninajua kabisa kwamba si mchezo, na kwamba kama ni mwana wa Mungu nimeumbwa kwa sura na mfano wake, na mimi ni mfano wa Mungu. Inakuwa furaha kubwa kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili ya kwanza tu, unaona. Kwa hivyo nitambue hilo, ndio ninaanzia hapo kwamba mimi ni mwana wa Mungu, wala sikujichagua, wala sikumchagua baba yangu, mimi sijamchagua mama yangu, sijachagua nizaliwe pale nilipozaliwa, sijachagua nizaliwe mwaka ule niliozaliwa, wala nini. Lakini nachotambua na nachokiri na kuthamini ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ya pili, mimi najua hata wewe Mkristo, natambua kwamba ni Mkristo kwa sababu nimebatizwa na nafuata maagizo ya Kikristo. Nimeshirikishwa sifa zote za Kristo. Kwa hivyo mimi nikiitwa Mkristo, maana yake ni Kristo mwingine. Unaona? Kwa hivyo ninatambua, ninakiri na ninathamini kwamba mimi ni Mkristo. Na kama ni hivyo, nashiriki ukuhani wa Kikristo, yani nimeunganika na Mungu kabisa, na nadaiwa nikazane wengine nao waunganike na Mungu. Nakiri kwamba mimi ni nabii kama vile Kristo alivyo, kwa sababu nashiriki unabii wa Kristo. Nakiri kwamba mimi ni mfalme, yani mchungaji kama Kristo, kwa maana nashiriki uchungaji au ufalme wa Kristo. Ya pili ndio hiyo, nakiri, halafu natambua, halafu nathamini kabisa kwamba mimi ni Mkristo. Na ya tatu na ya mwisho ni kwamba mimi na wewe ni mwana kanisa, ni raia wa taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu, kama anavyosema Mtakatifu Petro katika barua yake ya kwanza kwa watu wote. Kwa hivyo tunaona hiyo moja kwa moja kwamba kwa kweli nitatambua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu kama kwa kweli natambua mimi ni mwana wa Mungu, tena kwamba Mungu amenichora katika viganja vyake anavyosema Nabii Isaya.
Hiyo kwa kweli ni moja. Halafu ya pili kwamba mimi ni Mkristo na wala sio mchezo ati. Halafu kwamba mimi ni mwana kanisa, ni raia wa kanisa, yani ninashiriki kabisa ujenzi wa kanisa, yani hekalu, mwili wa Kristo. Na hapo basi ninakuwa najua kwamba Roho Mtakatifu yuko nami na anafanya kazi ndani. Mpendwa msikilizaji, hili ni swali aliloliuliza huyu ndugu yetu kutoka Mtwara ambaye hakutaja jina lake. Alafu na huyu mwingine anayeitwa Joseph Mnyanga wa Iringa.